God is good and all the time. Amen. Asante, nashukuru Mungu asubuhi ya leo. Niko na furaha kuwaona nyinyi wote mlio mahali hapa. We want to thank God for this opportunity that our churches have resumed our church services. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Ile jambo ningewahimiza ni vizuri kufuata sheria ambazo tumewekewa ili tukaweze hata tunapofanya ibada tukuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana it is biblical kutii sheria za nchi. So it is not against the Bible kutii sheria za nchi. Wacha tukazitii, kama zinataka tunawe mikono, kama zinataka tuweke distance, hiyo yote wacha tufanye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hakuna hata mmoja wetu hapa angefurahia kupata huo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tukakuwe na discipline, tukakuwe na kunawa mikono kama ipasavyo na kukuwa na mask. Ni vizuri tufanye hivyo, maana hiyo ndiyo mapenzi hata ya Mungu kwa wakati, kwa maana hiyo ndiyo sheria ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. So siku ya leo ningependa tufanye introduction kwa Bible study ambayo nitafanya kwa Sunday kadhaa, na I wanted us to study a few things from the book of Ephesians chapter 2 and verse 10, and I would like us to talk about God's workmanship. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says that we are God's workmanship, but I wanted us to understand and to know what does the Bible mean, or what does God want us to know about workmanship. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, hiyo ndio kitu muhimu ningependa tu introduce siku ya leo. Na kupitia masomo haya kuna mambo ambayo nimekuwa nikihubiri hapa, mengine ambayo imekuwa magumu hata kwetu sisi wenyewe kuelewa, na tunapopitia sasa hii study tutaenda tukiyaona, tukiyajua na tukielewa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana through Bible study tunaweza ulizana maswali, tunaweza jibu, tunaweza kuwa na mazungumzo, lakini pale kwa preachings sometimes ni ngumu, maana hatuna muda wa kuulizana maswali ama wa kujibu. So wacheni sisi wote tukaweza kuenda katika Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2 and verse 10. Ephesians 2:10, the Bible says, "For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them." Bwana Yesu apewe sifa. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Kuna mtu mwingine hapo na tafsiri tofauti, maybe NIV. Praise the name of the living God. NIV, I think it says that for we are his hard work. Praise the name of the living God. Hivyo nafikiria hivyo ndivyo NIV inasema, we are his hard work. What does it mean wakati tunasema ya kwamba that we are God's workmanship? Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni verse ambayo ni moja, lakini iko na mambo mingi sana imebeba. Bwana Yesu apewe sifa. Iko na mambo mingi sana. We can classify it into different parts because imebeba vitu mingi. Bwana Yesu apewe sifa. If you read it very well, it starts by saying for we are, we are. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo mbele inasema God's workmanship. Bwana Yesu apewe sifa. If you read the book of Deuteronomy chapter 32 and verse 6, Deuteronomy 32 verse 6, the Bible says, Deuteronomy 32 verse 6. Deuteronomy 32, not 36. Deuteronomy 32 verse 6. Do you thus deal with the Lord, O foolish and unwise people? Is he not your father? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So The first thing we understand from Ephesians chapter 2 verse 10, that we are God's. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tu mali, sisi ni mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. We belong to God. Praise the name of the living God. Deuteronomy chapter 32 verse 6, it tells us that God is our Father. Mungu ndiye baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. So Ephesians 2 verse 10, it begins by telling us that we are God's workmanship. We are God's handwork. Bwana Yesu apewe sifa. We are God's property, for we are. Bwana Yesu asifiwe. We are not, we are, sisi si business ya mtu mwingine. Unajua kwa nini siku ya leo, kwa nini serikali hairuhusu abortion? Do you know why? Do you know kwa nini life si ya mtu yoyote? Hata wewe mwenyewe ukipatikana ukijiua unafungwa. Do you know why? Praise the name of the living God. Because uhai yenye Mungu alikupatia iko na right ya kuishi until Mwenyezi Mungu aseme sasa I am through with Pastor Kariuki. Bwana Yesu apewe sifa. But kama itafikia hiyo siku yenye Mungu anasema mimi nimemalizana na Pastor Kariuki, you are still a property of God. That way even if you harm yourself, alafu ukose kukufa, serikali itakufunga. Ukiua, serikali itakufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Because wewe si property ya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. You are God's property. And that's why Ephesians 2:10, it begins by telling us that we are God's workmanship. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi wakati this week on Tuesday nilienda nyumbani, and my mom hata sikuwa nimemwambia naenda nyumbani. Nilipofika alisema, "Oh, kijana yangu, kijana yangu," anafurahia kijana wake amefika. Bwana Yesu apewe sifa. But hiyo ilinipea nafasi sasa ya kufikiria sana kuhusu hii verse. Wazazi wetu wanapotuzaa sisi wanajua sisi ni property zao. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni property zao. Sisi ni mambo, ni yani ni bidii yao. Bwana Yesu apewe sifa. But let me tell you that from biblical background, from biblical truth, that we are God's handwork. Bwana Yesu apewe sifa. You are not anybody's business. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si biashara ya mtu mwingine yeyote. Deuteronomy 32 verse 6 says, Do you thus deal with the Lord, O foolish and unwise people? Is he not your father who bought you? Has he not made you and established you? Praise the name of the living God. From that point, it tells us that we are God's property. Bwana Yesu apewe sifa. And there is nothing to be compromised about it. We are God's property. In Psalms 100 verse 3, Psalms 100 verse 3, the Bible says, know that the Lord, He is God. It is He who has made us. Bwana Yesu asifiwe. Know that the Lord, He is God. It is He who has made us and not we ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. It is God who has made us. And the Bible is very clear. It says that, and not we ourselves, we are his people and the sheep of his pasture. Bwana Yesu apewe sifa. We are God's people and the sheep of his pasture. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu moja ningependa tukumbuke, wapendwa. Wakati wote nawafunza Biblia, mnakumbuka, mnakuwa hii kwa mind ya kwamba mimi naongelea mtu ambaye ako ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mtu ambaye ako ndani ya Kristo. Siongelei mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo. Mtu ambaye ameokoka. Huyo ndio naongelea. Bwana Yesu apewe sifa. When you are saved, I say that the old has gone and the new has come. Bwana Yesu apewe sifa. The old creation has died It died with the Lord. It was buried with the Lord. And when you resurrected, as Jesus resurrected as glorified Jesus, he also resurrected as glorified Kariuki or as glorified who you are. Bwana Yesu apewe sifa. So the old was gone. Hiyo ni kwa Mkristo tu, mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Therefore, Psalms 100 verse 3, know that the Lord, He is God. It is He who has made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Bwana Yesu apewe sifa. We are the sheep of His pasture. It is God who has made us. We belong to God. We don't belong to anyone else. Bwana Yesu apewe sifa. That why even wewe mwenyewe unapojihamu, unapojiadhibu, unapojifanyia mambo ambayo yako kinyume na hata sheria za nchi yetu, unapata unafungwa. Maana hicho kiumbe kenye umebeba, hata wewe mwenyewe uko light, hauko na light ya kukitoa uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Because you are owner's property. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. And only God was the light to take you your life. Bwana Yesu apewe sifa. Another thing in 1 Corinthians 3:9. 1 Corinthians 3:9. Turudi sasa kwa ule pande yetu. 1 Corinthians 3:9, the Bible says, for we are God's fellow workers. You are God's field. You are God's building. Bwana Yesu apewe sifa. And remember, key verse yetu ni Ephesians 2:10. Ilianza na kusema, for we are
God's workmanship.
God's workmanship. Ikaendelea ikasema aje? Created. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. We are God's, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works. Bwana Yesu apewe sifa. And 3:9, 1 Corinthians 3:9 inasema ya kwamba for we are God's fellow workers. Unaona inaanza tu na for we are God's. See, we are property of God. Bwana Yesu apewe sifa. And this is something that should encourage us. Everywhere we read in the Bible about ourselves, sisi tunaona hakuna mahali popote tumekuwa referred kama kitu ingine yote. Tunareferiwa kama tu property ya Mungu, property ya Mungu, property ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nasikia mchungaji mwingine huko kwetu mashambani kitambo, sitasema ni nani na sitasema alikuwa kanisa gani. Alikuwa anatuambia jibu za Mungu zinakuwa tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Jibu za Mungu zinakuwa ngapi? Yes, no, and wait. How many of us wana believe hizo ndizo jibu za Mungu hapa? Eh? Wacheni niwaambie ukweli. Wacheni niwaambie kitu moja kabla hatujaongelea hiyo basi. Do you know uongo ikiongewa kwa muda mrefu inakaa kama ukweli? Eh? Uongo ikiongewa kwa ages and ages inakaa kama ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ile yenye ulipata your grand grand grandfather akisema grand grand wote hivyo wakifuatana mpaka leo, hiyo inakuwa kama ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nilitafuta kwa Biblia nione hii yes, no and wait iko wapi? Sikuiona. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kenye nilikuwa naona ni ya kwamba anything I will ask to my Father by the name Jesus Christ, it shall be given unto me. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaona mahali ambapo naambiwa ngoja ama hakuna. Na Yesu akasema mwenyewe kwa baba yake kuna vitu mingi. Na isingelikuwa hivyo angekuwa amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Then hii ya kuwait na hakuna, mimi sijui ilitoka wapi. But let me tell you something. Kwa nini inakaa kama ukweli? Bwana Yesu apewe sifa. Number one, God does not supply anything that you want. Bwana Yesu apewe sifa. He supplies your needs. He will always supply your needs. Bwana Yesu apewe sifa. So you may ask God something that you want, na Mungu kwa yeye aone you don't deserve, you don't need it. It is not a need. Kwa maisha yako it is not a need. Bwana Yesu apewe sifa. So if utapata ya kwamba Mungu hakukupea kenye ulikuwa unaitisha, kenye ulikuwa unataka, utasema hapo alisemaga no. Bwana Yesu apewe sifa. I remember wakati tulikuwa tunafanya harambee ya instrument, tulikuwa tumepanga tununua keyboard, drum set, guitars, all those things, mixer na generator. Pesa hizi vitu zingine zote tulipata, ya generator ndio tulikosa. Bwana Yesu apewe sifa. Now tell me, tangu tulipofanya hiyo harambee mpaka leo, kuna situation tumewahi jipata tunahitaji generator? Bwana Yesu apewe sifa. Nao tukienda kwa Mungu tutasema Mungu alikataa ama alisema to wait? Ama tutaweza sema Mungu alitupea chenye tulikuwa tunahitaji? Bwana Yesu apewe sifa. Tangu hiyo siku mpaka leo tumewahi jipata kwa situation tunahitaji generator? Hatujawahi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Otherwise, that does not mean ya kwamba God did not supply or God did not answer our prayer or God refused or said no to that request. Bwana Yesu apewe sifa. It shows how God is faithful. He supplied what we needed. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile ambacho kilikuwa tunahitaji kwa muda huo na kile ambacho aliona kinastahili kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, siku yenye tutapata hata lori ya kwenda tukihubiri kwa barabara, hata tutakuwa na need ya kuambia Mungu tupe generator. Itajileta tu yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni vitu zenye tu zitajileta zenyewe. Mungu ataona, hii kanisa imefika sasa, si ya kuhubiri tu ndani, nje. Hizi vitu tu zitajileta tu zenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Therefore, we should not say that God refused to answer us. Ama Mungu alikataa kufanya kitu fulani. No, God doesn't. Bwana Yesu apewe sifa. God will always supply our needs. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio wewe kutoelewa ama ilikuwa hitaji ama ilikuwa hitaji ndio inafanya uone ni kama Mungu alikataa. Another thing, hii ya wait. Kwa nini imefanyika ikakaa kama ni ukweli? It is because everything that you ask God anakupea immediately. That time mbingu inajibu. Bwana Yesu asifiwe. But sasa kuna time, ama unajua kuna kitu ambayo itatoka mbinguni kuja iangushwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu yenye unahitaji either iko na mtu ama iko mahali kwa duka ama iko na kitu fulani. Kila kitu yenye unahitaji either iko na mtu fulani, hiyo kitu yenye unahitaji, ama iko mahali fulani, ama hiyo kitu iko na kitu ingine mahali fulani. So there is a process kuipata. Sasa hiyo process unaipitia, wewe unaweza dhani ni waiting. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si waiting, ni just kuna process, kuna ka process. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba kuna ka process unapitia. Kama mimi nahitaji gari, kuna process ya kutafuta pesa, niende ninunue na nikue nayo. Hiyo process kwa mtu ambaye hajaelewa anaweza fikiria ya kwamba hiyo process ilikuwa wait. Haikuwa wait. God had already given you, lakini hapo ka process kenye ulikuwa unapitia ndio uipate, ama mwenye ako nayo ndiye akupatie. Hiyo ka process inachukua muda, inaweza chukua muda, inaweza chukua one day, inaweza chukua one month, inaweza kuchukua 10 years, inaweza chukua 50 years, ichukuliwe na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. So it depend with the process yenye tunapitia. Na that way another day nilihubiri nikasema ya kwamba wacha tuenende na njia za Mungu. They will always lead us to the best place. Ukienda na njia za Mungu zitakupeleka tu mahali ambapo panastahili. Why? Because sisi ni property ya Mungu. Na kile kitu chochote tunahitaji Mungu Baba yetu ako nayo. Bwana Yesu apewe sifa. So it is not a matter of waiting. Kama baba ako nayo, hiyo unajua kitu yenye unaenda kuitisha baba yako ungoje ni kitu yenye hana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu yenye hana ndio unangojeaga. Lakini Mungu hakuna kitu yenye hana. So there is nothing to wait. Ni ukiitisha anaona wewe unastahili kukuwa nayo, anakupea. Ni ukiomba unajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be confused Ya kwamba ati Mungu anatuambia tungoje, Mungu anatuambia no, there is nothing like that. Our Father will always answer our prayers because he is our Father and we are his workmanship. Bwana Yesu apewe sifa. We are God's property. Sisi ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna kitu ambacho kinaweza tuondoa kwa hiyo. Just remember that we are God's property. Amen. Amen. Si hatutaweza kuendelea zaidi ya hapo kwa sababu ya muda na kwa sababu ya wakati, ili tukaweze kupata nafasi ya kutosha ya kusikiliza neno la Mungu.